Miami nchini Marekani ndio ilikuwa eneo la mwisho kwa msanii Wizkid L kuhusu kwa kufanya performance kupitia hatua yake Made in Lagos, na sasa amebakiza Canada pamoja na Uingereza kuweza kuimaliza hatua hii ya mwaka huu 2021 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2022. And story positive kupitia kwenye Billboard Hot 100 kupitia kazi hii ya Wizkid Essence ambayo ipo na Tems pamoja na Justin Bieber. Last week iliweza kuweka rekodi ya kuwa kazi ya kwanza msanii kutokea Afrika kuingia kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 nafasi 10 za juu na kushika nafasi ya 10. And this week Billboard wameachia chati hii mpya ambayo itakuwa counted kwa wiki hii mpya ambayo inaanza kwa counted kwa siku hii ya Jumanne rasmi, na single hii ya Essence imepanda kwa nafasi moja juu. Ilikuwa nafasi ya 10 wiki iliyopita na sasa ipo nafasi ya 9. Na nafasi ya 10 imeshikiliwa na single ya Ed Sheeran inaitwa Shivers. Nafasi ya 9 ndio hii single ya Wizkid L featuring Justin Bieber pamoja na Tems, Essence. Nafasi ya 8 ni Levitating ya Dua Lipa, Doja Cat pamoja na SZA, single inaitwa Kiss Me More ni nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Good For You single kutoka kwa Olivia Rodrigo. Nafasi ya 5 ni Way Too Sexy ya Drake featuring Future pamoja na Young Thug. Ed Sheeran One More Time anashika nafasi ya 4 kupitia single yake nyingine inaitwa Bad Habits. Nafasi ya 3 ni Fans Like single kutokea kwa Walker Hayes. Nafasi ya pili ni Stay single kutokea kwa The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber, na nafasi ya kwanza ni Industry Baby single ya Lil Nas X pamoja na Jack Harlow. So kama nilivyokuambia, huenda hii kazi ya Essence tukaja kuiona siku moja ikishika nafasi ya kwanza kwenye chati hii ya Billboard Hot 100, na ukumbuke hii ni wiki ya 15 tangu kazi hii imeweza kuingia kwenye chati hii kubwa ya muziki kwa nchini Marekani. Sasa ukiachana hii kazi ya Essence kufanya vizuri kwa nchini Marekani kupitia chati hiyo Billboard Hot 100, upande wa Billboard Global 200 single 200 bora ambazo zinafanya vizuri kwa ulimwenguni, single ya CKay kutokea nchini Nigeria, msanii huyu inaitwa Love Mwantinti, imeshika nafasi ya pili kwenye hii chati ya Billboard Global 200, yani kazi 200 bora ambazo zinafanya vizuri kwa ulimwenguni. Na ukumbuke last week hii single kwenye hii chati ilikuwa ikishika nafasi ya tatu, but now imepanda kwa nafasi moja juu. Love Mwantinti single kutoka kwa msanii huyu wa Nigeria CKay inashika nafasi ya pili. Single ambayo inashika nafasi ya kwanza ni Stay single kutoka kwa The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber, na kama nilivyokuambia single hii ya pili ndo Love Mwantinti. Single ambayo inashika nafasi ya tatu ni Industry Baby ya Lil Nas X pamoja na Jack Harlow, ambao kwenye Billboard Hot 100 inashika nafasi ya kwanza, but Ed Sheeran ameshika nafasi ya 4 pamoja na 5 kupitia single zake mbili. Nafasi ya 5 ni Shivers na nafasi ya 4 ni Bad Habits. So hizi ni top 5 ya kazi bora 200 ambazo zinafanya vizuri globally on Billboard Global 200. So kwa sasa wasanii hawa wawili kutokea Nigeria, CKay kupitia single Love Mwantinti pamoja na Wizkid L, Tems na Justin Bieber kupitia single ya Essence ndo zinahusu kwenye hizi chati kubwa za kimuziki kutokea nchini Marekani. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.